Karibu, mimi wanakwetu walisalia kuniita Joe Hakonga Junior. Mwelekezi wangu alfajiri ino ni Lidia na Hami, mpiga picha ni kaka Derek. Bila ya kupoteza muda mtazamaji, na kwenda moja kwa moja kwa taarifa ambayo tunaipa uzani kwamba serikali imeomba kuweka mikakati mwafaka na kusaidia wanafunzi ama kusitisha matumizi ya wanafunzi kutumia mihadarati, matumizi ya wanafunzi dhidi ya mihadarati katika shule ambazo zinapatikana kaunti ya Busia na haswa kwenye mpaka wa Kenya na taifa jirani la Uganda. Hii ni baada ya kubainika kuwa kuna idadi kubwa sana wanafunzi ambao wanatumia dawa za kulevya na hasa wale wanafunzi ambao ni wa shule za kutwa, jambo ambalo limechangia pakubwa sana wao kukosa kukamilisha masomo yao na vile vile wengine kujiunga na makundi ya uhalifu.
Mujibu wa walimu wa ushauri katika shule ya upili ya wasichana ya Ngorom eneo bunge la Teso Kusini Bikoni Malungu pamoja na Frederick Bonge, ambao wamesema kwa hali ya wanafunzi wa shule za upili za mpakani kutumia mihadarati ni tishio kubwa kwa sekta ya elimu katika kaunti ya Busia. Wakiongea na waandishi wa habari shuleni humo wakati wa hafla ya uhamasisho kwa mtoto msichana, walimu hao wameitaka serikali kutafuta mbinu mwafaka ikiwemo kuwekeza katika shughuli ya kushauri wanafunzi na wazazi kuhusiana na athari za mihadarati mbali na kudhibiti madawa ya kulevya kuingizwa hapa nchini.
Athari za mpaka huu wa Busia ni kubwa, kwa sababu utapata kwamba watoto hawa wanapoondoka hapa wanakutana na wengi ambao wengine si wanafunzi, na kwa sababu wako kwa shule za kutwa, jioni hiyo wanaweza kutana na wakaweza kuathiriwa na wale wengine.
Hasa kwa shule za Busia, influence ya border inaathiri hawa watoto wa shule.
Usemi huo umeungwa mkono na wanamitindo katika kaunti ya Busia wakiongozwa na Tina na Maindi pamoja na Sylvia Amsugut.
Sijui serikali inaweza tusaidia kivipi tukiwa kama border county tuweze kusaidiana ili tuweze kupunguza haya masuala ya drug abuse katika mpakani. Wanaweza kuongelea haya maswali katika wakikuwa kwenye kanisani, hata in terms of preaching wanaweza weka haya maswala ya mimba za mapema na ile kutumia madawa ya kulevya ikuwe part of the preaching, tuweze kusaidiana kujenga jamii yetu.
Aidha, wanamitindo hao wameanzisha uhamasisho ili kusaidia wanafunzi wa shule za kutwa haswa wasichana kusalia makini kutokana na jinamizi hilo.
Hapa kwa siku hii ya leo kuweza kuongea na wasichana wenzetu ambao ni kama dada zetu, kuwahimiza kwamba wakuwe wasichana wa maadili mema.
Mapema mwezi jana, maafisa wa polisi mjini Busia kupitia kwa idara ya upelelezi walinasa magunia 7 ya bangi katika mpaka wa Kenya na Uganda yenye thamani ya shilingi milioni 12.6 ambayo ilikuwa ikisafirishwa kutoka Uganda kuingizwa hapa nchini, huku mkuu wa upelelezi katika kaunti ya Busia Bernard Wamalwa akikiri kuwa visa vya kusafirishwa kwa mihadarati vimekithiri katika mpaka huo.
Kuna habari ambayo tulikuwa tunafuata kuanzia wiki iliyopita. Tulianza kupata habari kwamba kweli muhusika mkuu alikuwa ameweza kuleta ile mali yake kutoka nchi ya jirani na alikuwa amestayarisha tayari kusafirisha kupeleka Mombasa, na tukaweza kunasa muhusika pamoja na bangi. Ilikuwa bangi ambayo ameweza kuifukisha kutoka nchi jirani ya Uganda kupitia hii panya route inaitwa Marachi, kiasi ya gunia 7, kipimo chake cha usani ikiwa 419 kilogramu, takriban milioni 12. Kwa kimombo tunasema street value.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru sana Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo. Baadhi ya wafuasi wa chama cha KANU eneo la Magharibi walijitokeza